Yaani huwezi kuamini yale maji yaliacha watu wote, yakanichukua mimi. Na nilikuwa nimebakisha wiki kama 2-3 za kujifungua. Bahati nzuri kuna watu walikuwa kuvusha pale, waliniwahi wakaniokoa, lakini nilikuwa nishapoteza fahamu. Nipelekwa, kulikuwa na hospitali kubwa pale jirani, kapelekwa hospitali. Baadhi ya watu walikuwa wanajua familia yangu, wameshapigia simu nyumbani. Muda nilikaa kwanza ilikuwa saa 12, nilipata fahamu saa 2. Na ambaye alikuwa dokta mkuu pale alikuwa ni babu yangu, mjomba wake na baba yangu. Kwa hiyo alikuwa anashughulika kwa ukaribu zaidi, akawajulisha nyumbani na watu pia wakawa wameshasema. Wazazi wangu walikuja, ndugu zangu. Nililala pale hospitali. Kesho yake asubuhi niliruhusiwa kwenda nyumbani. Nilikaa nikisubiria kujifungua, lakini sikujifungua kwa wakati. Mimba yangu ile ilienda miezi 9 ikakamilika, miezi 10 ikakamilika, naumwa uchungu. Kipelekwa hospitali, wanadai wanifanyie operation. Babangu akawa anakataa. Si mbona mtoto kwanza alijifungua vizuri, na pia wakawa wameingiwa na zile imani za kishirikina kama yule mtoto mwingine alivyopotea.
Haukuambia nyumbani kwamba ulikuwa na ulivyoenda kule kwa waganga kule wakakwambia kabisa kwamba mume wako ndo aliyofanya vile?
Wanajua, wakawa wanajua. Sasa niliwaambia kila kitu, nilikuwa naenda hatua kwa hatua na wazazi wangu, kwa sababu mimi namshukuru Mungu pia babangu na mamangu wako hai mpaka leo.
Uliwaambia?
Kwa hiyo kila hatua nilikuwa nawafahamisha na walikuwa wanajua. Basi yani nikawa naambia tu mfanyie operation, baba akawa anakataa. Baba akamleta mtu mmoja pale nyumbani, mzee mmoja. Yule mzee akaanza kunipa dawa, akasema atajifungua tu kawaida na atajifungua hamna shida. Mimba ilienda mpaka miezi 11. Nilikuwa nimechoka sana kwa sababu kila siku nilikuwa naumwa. Tumbo lilikuwa kubwa mpaka likachanika chanika kama nataka kupasuka. Siku moja asubuhi baba akanifuata chumbani kwangu akaniambia usiamke haraka, subiri. Kwa nini baba? Anasema huyu mzee ambaye alikuwa anakupa dawa yuko hapa nje. Yule mzee anaweza akakupa dawa tena akakufunga ili tena uende kwake tena akakupe dawa. Anataka hela. Basi nilibaki pale, mama akanifuata akaniambia tunaondoka shamba, utaamka, kwa sababu nilikuwa siwezi kitu chochote. Mimba ilikuwa kubwa sana, afu sikuwa na mwili huu, nilikuwa mwembamba. Umeona? Nilikuwa sina nguvu pia. Utaamka, uji uko kwenye chupa, utakunywa, sisi tunaenda shamba. Mama ananiambia, nikamwambia haya, ilikuwa mwezi wa 4. Wakaondoka wenyewe wakaniacha pale na mtoto wangu huyu mdogo wa kiume na wadogo zangu kama wawili hivi na mtoto wa mdogo wangu mmoja naye alikuwa mkubwa mkubwa hivi, rika la mwanangu huyu wa kwanza. Ndio nikawa nimeachwa nao. Basi nilikaa mpaka saa 4 nikaamka. Nilipoamka kweli yule babu akawa ameshaondoka. Nikanywa ule uji nikamaliza. Sijui hata nguvu ilitoka wapi siku ile. Nikamwambia mdogo wangu wa mwisho wa kiume pale nyumbani, nikamwambia chukua nguo zote leta, leta mashuka kule kwa kina baba, leta nini. Niwekee hapa nataka kufua. Naita. Akaniambia dada unaweza? Nikamwambia naweza. Akakusanya kweli nguo zote akaleta akanisogezea. Mdogo wangu akaniambia dada uwezi. Nikamwambia basi tubandike hata uji, tupike uji. Akaniambia kwa nini usipige simu ukampigia mama ukajua yuko wapi? Nikapiga simu ya mama inaita ndani. Piga simu ya baba haipatikani. Nikabaki na gomba tu. Sasa hawa wanaacha simu ndani, huyu mwingine simu haipatikani, na mimi na hali yangu hii. Je, nikiumwa ghafla huku nyuma naye anisaidie? Basi muda ule naongea ongea, naona kwetu tunafuga mbwa. Naona mbwa hawa wanatangulia, mbwa anakuja. Nikajua wako jirani. Kweli kidogo mama akafika na baba akafika. Nikamwambia mama nasikia njaa sana. Nikamwambia pia leo najisikia hamu ya kula maziwa. Akaniambia hivyo tu eh. Mama yangu ni mwepesi sana. Akaingia jikoni akasokosa, mimi ndo binti yake wa kwanza. Kwa hiyo mamangu bado so kachoka bado. Na miaka hiyo alikuwa bado zaidi. Kwa hiyo akaingia haraka haraka akasonga ugali akamaliza. Maziwa yalikuwepo akachukua. Kulikuwa na kisamvu. Akaniambia haya tule. Tukakaa mimi, baba na mama. Watoto wale tukawakatia pembeni. Tukala, nilishiba siku hiyo mpaka kuamka nikawa siwezi. Kama mama nisaidie. Kuna mdogo wangu mmoja hivi alikuwa yuko shule wa kike, akanisaidia nikaamka. Nikamwambia mama nataka pia nioge mapema. Maana hiyo hilo tumbo linifanya mpaka kuoga pia siwezi.
Yaani wamefanya kuniogesha kwa sababu nikikaa kuamka shughuli. Basi mdogo wangu yule akabandika maji, wakanichukua, wakaenda kuniogesha. Kamaliza. Mama akaa tumebandika mahindi kijijini, unajua tena moto unakuwa sehemu yote. Kwa hiyo alikuwa amekuwa moto nje. Mama bandika mahindi, mama kalala hapo pembeni ya moto. Mimi nikakaa pale, kawa nachoma choma mahindi. Nikahisi kama vile tumbo linauma. Nikasema au nimekula sana haya maziwa na hiki kisamvu tumboni kinaleta shida. Nikaingia chumbani, nikabadilisha, nikavua nguo, nikajifunga nguo moja tu, kitenge hapa. Nikaenda paka chooni kuangalia, nikahisi kama vile dalili za uchungu. Basi nilifika saa 9 ilikuwa hiyo. Nilifika saa 10, sasa nilikuwa nimeingia chumbani kwangu. Chumba changu, chumba cha kina baba. Baba akawa anasikia ninavyohangaika. Babangu alikuwa amelala ndani. Akawa anasikia na hema sana, anahangaika sana. Akamfuata mama. Akamwamsha, mama. Mama, nani amka? Nini? Akaambia leo mtoto wako atakuwa anaumwa. Hebu mfuate kamuulize huko kule ndani nasikia anahangaika sana. Mama akanifuata. Kwani vipi leo mbona unahangaika? Nikamwambia mama naumwa. Naumwa nini? Nikamwambia mama nahisi ni uchungu. Unajisikiaje? Nikamuelezea. Akaniambia kweli ni uchungu. Lakini sasa ulishazoea naumwaga hivyo inapotea. Naumwa hivyo inapotea. Akaniambia vumilia vumilia. Kwani nikavumilia mpaka saa 11. Ha, nikaona vinazidi. Nikamwambia mama hii ya leo najifungua. Akasema kweli jirani pale kuna mama moja hivi. Huyo mama ni nesi. Anafanya kwenye zahanati moja hivi kule nyumbani kwetu. Mama akasema ngoja nikamwangalia yule nesi kama karudi. Akaenda kwa huyo nesi akamkuta kweli ndo anafika, hata uniform hajavua nguo za kazini. Kama mtoto wangu anaumwa, hebu tukamwangalie. Yule nesi alivyokuja, alivyoniangalia akasema kweli ni uchungu ila njia yake bado haijafunguka, tusubirie. Tukakaa saa 12, saa 1, saa 2 kasoro bado nikawa naumwa. Yule nesi akasema sasa hapa inabidi tumsogeze wapi? Hospitali tu. Baba akasema hatuendi huko hospitali unaifanyia kazi wewe. Nataka tumpeleke kule hospitali kubwa ambaye babu yangu mimi anafanya kazi ambaye ni mjomba wake na baba. Tumpeleke kule. Akatafuta gari ikaletwa, nikaingia kwenye gari. Hatukutembea sana. Nikamwambia mama, nasikia mtoto anataka kutoka. Mama akaniambia, "He, kweli?" Mama kuniangalia akasema jamani, msimamishe gari tumshusha, huyu anajifungua hapa njiani. Bahati nzuri tulikuwa tumefika usawa karibia na nyumba ya yule nesi, kwa sababu yule nesi pia tulikuwa naye pale. Tukaingia kwenye ile nyumba ya yule nesi. Niliingia pale ndani, kalala kitandani. Yule nesi akaniambia haya, pushi. Sikuwa na nguvu. Nilizalishwa kwa shida sana. Kweli mtoto huyu, lakini pia mtoto alikuwa ni mkubwa mno. Miezi 11. Mtoto alikuwa na kilo 5.8. Sasa na mimi kufanya tu mapenzi na mwanaume niliishia mimba na miezi 3. Ndio mwisho wangu wa kufanya mapenzi na mwanaume. Kwa hiyo mimba yangu ile nililea hivyo hivyo. Kwa hiyo pia sehemu zangu zilikuwa yani zimebana, yani hivyo. Nilizalishwa kibabe mno. Yaani kibabe, watu walifanya kunisaidia kwa sababu sina nguvu pia. Mama yangu na mama yangu mdogo na yeye huyo nesi wakanisaidia, nikajifungua. Mtoto alikuwa kakike. Nikajifungua pale vizuri, akamsafisha mtoto, kumkata kitovu, kwa sababu nilikuwa pia na yule nesi alitusaidia sana. Mtoto akawekwa pembeni. Sasa kondo lile la nyuma, nesi jaribu kunisaidia likakataa. Kanisaidia sana, shindwa. Kwa sababu nilijifungua saa 2 kama na nusu hivi. Lile likataa kutoka. Sasa kadri linavyozidi kukaa kule tumboni linazidi kupanda juu na kuja kugonga, sio anasemaga moyo, linaua lile. Yule nesi alichokifanya ni kuchukua mikasi yake ile hospitali alikuwa nayo akanifunga pale kwenye lile kondo ili lisipande juu. Nikaanza kusikia maumivu makali kama naumwa uchungu. Kule vile nyumbani walinisaidia wakaniambia sijui uende nje ubembee hivi, nikabembea kwenye mti, sijui wakanishindilia nguo mdomoni ili hewa ibaki ndani na nini sukume litoke, lakini wapi. Babangu alivyoambiwa vile, baba akasema sasa tumpeleke wapi? Hospitali kama imeshindikana hapa. Kweli tena nikaingia kwenye gari na mtoto hospitali. Tukafika hospitali nikaingizwa saa 5 ilikuwa. Nikamkuta babu yangu pale. Hospitali ile ilikuwa ni ya mission kubwa.
Wakaanza kunisaidia lile kondo litoke. Lile kondo lilikataa kutoka. Mpaka saa 7 lilikuwa halijatoka. Mimi nikawa naishiwa nguvu. Hatua ya mwisho nilianza kuona giza. Yaani nikawa sioni tena chochote, naona tu kama giza, sioni watu, nasikia sauti kwa mbali. Nikamuita babangu, nikamuita mamangu. Kwa sababu niliona kabisa hii sasa hii ni hatua ya mwisho, kwa sababu nilikuwa naona giza, alafu nasikia sauti kwa mbali za watu. Nikamwambia na mama, baba, baba akaja. Nikamwambia mama baba mimi naona siwezi kuishi tena. Nishakuwa na watoto wawili, watoto wangu ndo hao, mtanisaidia kuniangalizia watoto wangu. Mimi nahisi nitakufa. Kwa sababu kile nikiangalia nilikuwa na mtoto wangu yule pale analia, kinachoniua mimi ni kitu gani? Ni ile kondo. Baada ya kusema hivyo nilipoteza fahamu. Bado lile kondo halijatoka. Wameingiza mikasi, wamefanya hivyo. Yaani kafikia hatua sasa nifanyie operation kwa ajili ya hilo kondo. Lakini mama alikumbuka. Mamangu mimi asili yake ni watu wa porini. Yaani hata nikikupeleka sasa nikwambia hapa niko bibi yangu mzaa mama ni porini. Kwa hiyo wanajua dawa nyingi sana. Mamangu mimi ni mwasi. Mama akampigia mjomba simu. Akamwambia mjomba wako, akamuelezea. Mjomba akasema yeye ngoja niende kwa bibi yake. Mjomba akakimbia akaenda kwa bibi, fika kwa bibi, bibi akaongea na mama, bibi akawa muelekeza mama nini? Dawa. Yaani niko hospitali, sema ni kwa sababu babu yangu alikuwa pale. Ziliingia dawa za kienyeji kwa sababu bibi alimuelekeza mama atafute kondo la mbwa, kondo la tembo na kalungu yeye. Na kuna dawa fulani hivi. Hivyo vitu vyote visagwe sehemu moja, vichemshiwe maji, nipewe ninywe. Mama vile vitu vilipatikana, sago maji, vikatafutwa vyote vikasagwa sehemu moja, nikapewa, nikanyweshwa bila kujijua. Mimi nishapoteza fahamu. Baada ya kunyweshwa, daktari aliingiza tu hivi mkasi, likatoka. Lilitoka lenyewe. Limetoka lakini ndo limekuwa la kijani. Linatoka lina ilizi na kipande cha karatasi hivi imeandikwa Qur'an. Nikuja kupata fahamu saa 11 asubuhi na madripu. Nilikaa hospitalini siku 2 nikaruhusiwa. Kuja nyumbani nikampigia simu mume wangu, nikamwambia nishajifungua. Alifurahi, lakini nilipitia shida nyingi.
Na ilizi na kipande cha karatasi kimeandikwa Qur'an.
Basi
Ulipomwambia mume wako akafurahi.
akafurahi, umejifungua vizuri haya. Kwa sababu nilikuwa nimekaa nyumbani karibia miezi 3 nasubiria kujifungua. Sikukaa sana, nilikaa siku 14, nikamwambia baba na mama mimi nikichokuwa kimenileta ni kujifungua, narudi kwangu Arusha. Baba akasema sawa. Nilirudi. Kiwa nimerudi yule mwanamume akaanza sasa kunifanyia visa, yani ugomvi hauna maana, hauna miguu, hauna kichwa, kunipiga, kuninyanyasa. Akawa na wanawake wengine kwa muda ambao nilikuwa nimekaa nyumbani. Na hivyo ni muda mrefu tulikuwa hatushei chochote. Mimi nimekaa hospitalini muda mrefu. Pia ikamfanya yeye kuwa na wanawake wengine, na pia nilipotoka hospitali nikawa nimeondoka nyumbani. Kwa hiyo akawa ni mtu haeleweki tena. Pale nilipoondoka mimi kwenda hospitalini niliacha duka langu limejaa. Narudi kutoka nyumbani kijijini nakuta duka lile limebaki maji tu na chumvi. Vitu vyote vimeisha. Basi tuliendelea kuishi. Kuna sehemu tulikuwa tumelima, kavuna. Sasa hiyo inaendelea mwaka, mtoto yule akawa amefikisha karibia mwaka, lakini nikawa naumwa.
Ulifanyaje sasa na wewe ulivyoona ile ilizi na kipande cha Qur'ani? Ilikuwaje? Ulichukua hatua gani labda? Na nyumbani pale familia walisemaje kuhusiana na hilo kitu?
Nyumbani kwetu waliamini tu vile vitu ndio vilikuwa vimeshikilia hilo dude lisitoke, na hivyo vitu vilikuwa vya kusababisha mimi labda umauti. Lakini waliviteketeza tu, lakini wakasema huyu ana mambo mengi sana familia yangu, pia babu yangu. Pia pale hospitali nilipokuwa nimejifungua, kwa sababu pia kulikuwa na mzungu mmoja alishangaa sana yule mzungu. Alishangaa sana. Basi
Akashangaa mambo ya Kiswahili.
shangaa sasa hii ni nini tumboni kuna kuwaje na hivi vitu. Basi nilivyorudi Arusha, yule bwana kuna sehemu tulikuwa tumelima, ikabidi aende akavune. Alipotoka kuvuna, hapo ndo ugomvi mkubwa ulipoanzia mpaka ikafikia hatua sasa mimi na yeye kuachana. Kwa sababu Alipotoka huko shambani alikuja na hela. Kuna nyumba hiyo ambayo tulikuwa tumejenga hiyo rumu 4 ambayo nilikuhadisia baada ya yule mfanyakazi wetu kufa. Ile nyumba ilikuwa haijamalizika, tuliipaua tu tukaiacha. Sasa nilipotoka hospitali, alipotoka shambani kule alikuwa na hela kama milioni 4 hivi na 800,000. Akawa anasema hiyo hela yana, kwa sababu pia alikuwa anafanya kazi stendi, na mshahara wake aongezee akanunue gari ndogo ya kutembelea. Mimi nikawa namkataza usiende kununua gari. Hiyo hela bora tuongezee tumalizie nyumba tuweke nini wapangaji. Kwa sababu gari unaweza ukawa nayo likagongwa huko likaleta balaa lingine. Lakini wapangaji wakiwa hapa tunapokea hela, haupo upo tunaendelea kuishi. Tunakufa kama sasa hivi watoto wetu tunawachia misingi iliyo bora. Tukiachia gari watafanyaje? Si wanaliuza wanagawana hela. Tuko tunabishana pale. Lakini hapo nyuma nilikuwa naumwa. Kwa sababu mtoto wangu yule wa kwanza kabisa huyo wa kiume alinyonyaga tu kama miezi 7 hivi, nikamwachisha kwa sababu nilipata tatizo la ziwa. Ziwa langu lilikuwa linauma likatoka madonda ila upande huu kama vile yani likawa mpaka linadondoka wadudu. Kwenda hospitali wakaniambia hivyo. Nikaniambia ni kansa. Wakataka kunifanyia operation walikata, nilitorokaga hospitali. Nikaenda hospitali moja ya Wachina iko maeneo ya Kaloleni. Nikapona pale kwenye ile hospitali. Sasa pia nilivyo huyu mtoto wangu mwingine sasa baada ya kumzaa lile tatizo likawa linakuja na kurudi, linakuja linapotea, linakuja linapotea. Sasa siku moja yule baba akawa ametoka shambani. Tuna hela pale mezani kama milioni 4 hivi na 800,000. Tukawa tunapanga, tukawa tunabishana. Yeye anasema akanunue gari, mimi naambia tumalizie nini? Nyumba. Pale ikatokea yani ugomvi. Yaani hata akitembea na mimi hivi, mtu akiniangalia tu sana, anafuata unamwangaliaje hivi mke wa mtu? Hapo po mnaweza mkaanza kupigana. Yaani kama vile fyatu fulani hivi akili zake zilikuwa. Basi sasa alikuwa akitoka huko shambani anakuja anachukua simu yangu, anachukua na line. Anaondoka na ile simu. Atakaa naye hata miezi miwili, hata mitatu, anaangalia nani atapiga. Lakini mimi watakaopiga ni watu wanaojua yeye, ni familia yangu tu. Umeona? Sasa siku hiyo tunapanga hizo kelele za kupanga bajeti ya hizo hela, ndo pale nilimwambia naomba simu, mama alikuwa ananiambia anaumwa nimuulize hali. Ananipa simu hivi, nakutana na message. Vipi mpenzi? Anamtaja na jina lake huyo bwana. Hiyo message. Na shida na 200,000, umesharudi porini? Sijamaliza kusoma ile message nyingine. Vipi lazizi wangu? Anamtaja tena na jina. Huyo tena ni mwanamke mwingine. Mimi nina shida na 50,000 nipo Tanga. Namaliza hiyo ingine tena mwanamke mwingine. Anaitwa Amina. Niko sijui wapi uko na shida na 150,000.
Wote wana shida ya pesa tu kwa mume wako.
Wote wana shida za pesa. Alafu kitu kingine wale watu wanamtaja hadi jina. Sasa nikamuonyesha hizi message. Sijampigia hata mamangu, nikamuonyesha. Kaambia hawa watu, kaangalia ya kwanza ya pili. Hawa watu wote wamekosea namba. Na watu wametaja jina lako. Nilisusa zile hela. Nikamwambia sikia, wagaia hawa wanawake zako. Ukishamaliza, unachoona kinafaa kubaki humu ndani kwa ajili ya familia yako na kwa ajili ya maendeleo yako utakibakisha. Chukua hizo hela. Nikaondoka nikamwacha pale. Basi alifikiria akanifuata, akaniplease sana siku ile hata kazini ya kwenda. Kaniomba sana msamaha hivi. Akaniambia basi tutafanya hicho unachokitaka. Wewe unataka tu hii nyumba ikamilike. Nikamwambia nataka milango, madirisha, finishing zote ziishi. Tukaenda tukachukua baadhi ya vitu. Akarizia kile ambacho nilikuwa nakitaka mimi, sio gari tena. Kwa sababu alikuwa na baiskeli anakuja saa 9. Kanunua pikipiki anakuja saa 6, saa 7. Nikamwambia sasa ukinunua gari wewe unanijia kila siku asubuhi hapa. Kama baiskeli ulikuwa unarudi kazini vizuri saa 7, usharudi saa 8, saa 9. Pikipiki unakuja saa 6 za usiku, saa 7. Ukinunua gari si unakuja asubuhi. Sasa baada ya kuona mimi nimepanic na nimemsusia, akaniambia basi acha tukanunue hivyo vitu ulivyokuwa unataka tumalizie nyumba. Kweli tukaenda tukanunua vitu tukaviweka. Haya, ikabaki kama milioni 2 kama 300,000 hivi. Akanipa zile hela, akaniambia weka hizi hela. Nikachukua nikaziweka mimi zile hela. Nikanyanyua godoro nikaweka chini ya godoro. Basi zile kesi za wale wanawake akawa ameniomba msamaha zikawa zimeisha. Lakini kumbe alikuwa hajaridhika, akawa na kisirani. Kama leo kesho, kesho kutwa yake tunakula mchana. Kampiga mtoto kofi, mtoto mpaka akaanguka. Unampigia nini mtoto? Huyu mdogo wa kiume. Anasema Kana kulaje kanajidondoshea michuzi hivi. Sasa ndo mpige mtoto hivi. Mimi na mwanangu tukazira kula. Tukamwacha pale. Jioni nimetanga chakula, anaanza kusema hichi chakula sikielewi kabisa, mboga zimeungua. Na mimi huwaga hatupiki mboga za kuunga, tunapika mchemsho mara nyingi. Sasa mchemsho gani ambao unaungua? Ushawahi kuona mchemsho unaungua? Visa visa tu mimi nikampotezea. Pia nilikuwa naumwa haya madude ya huku, matonsils. Tukalala. Asubuhi pamekucha, kuna mbao zilikuwa zimekaa vibaya, akaamka akawa anagongea zile mbao. Na wale watoto wake wawili wakawa wameondoka kwenda shule, akabaki aka kana mtoto wangu huyu mdogo wa kiume na aka kadogo kamgongoni, sasa kalikuwa ndo kana mwaka. Mimi nimeamka, nikakuta maji yanaingia ndani. Kama maji yanaingia ndani mbona wiki hata dekio hapa? Hajanijibu. Nikaangalia chupa ya chai haina chai. Lakini sana natandika, nanyanyua godoro ili nitandike vizuri, nakuta zile hela imebaki 40,000. Na zilikuwa ni mbili na hela na 300,000. Zimekuta 40,000. Sikutaka kumuuliza. Nikaamka nikamweka mtoto mgongoni kwenye chai, chupa kabatini haina chai. Nikaingia chumbani kwa watoto nikawasha jiko nikabandika chai, jiko la mafuta taa. Akanifuata. Mimi naondoka kazini. Nikamwambia sawa. Kuna 40,000 iko pale. 10,000 kuna mwanamke alikuwa ananidai. Utampa 10,000 yule mwanamke anayekudai, 10,000 utachukua chakula. Hiyo 20,000 acha ibaki ya kuangalia watoto. Nilishikwa na hasira. Nikamwambia wewe, hizi hela zingine nani kaweka mpaka mimi niweke hiyo 20,000 ya kuangalia watoto? Zile hela umpeleka wapi na umefanyia nini? Ndugu mtangazaji, huwezi amini, alianza kunitukana matusi ya mamangu. Wewe mpo unafanya mimi kukutafutia hela na kukuletea unanipangia budget. Sijaangalia nini, kofi, kofi. Na mtoto yule mgongoni. Kama mwanangu aka kiume kalikuja, kalikuwa ni kashapu. Kalikuwa kanyewe kashapevuka miaka 3 4 hivi. Kakamchukua, nikamfungua mtoto yule mdogo, kakamvuta mdogo wake. Kale ka kiume kakaondoka na mtoto sebleni. Basi tukaanza kupigana mle ndani. Pigana sasa mimi nilikuwa naumwa. Akachukua ile chai pale jikoni akanimwagia. Niliungua huku kwa mikono. Basi mimi tena nikaamka sasa nikimbilia wapi? Sebleni. Nakimbilia sebleni, nikachukua ile jiko la mafuta taa linawaka akanirushia. Nikashika moto kama mwizi mwili mzima. Kwa sababu mafuta taa lilipuka. Akanifuata kule sebleni akanipiga teke moja nikaangukia nje. Mvua ilikuwa inanyesha. Akanifuata pale nje, akaendelea kunipiga kwa sababu pia nilikuwa naumwa. Alinipiga sana. Baadaye nikaja nikapata nguvu nikachoropoka nikakimbia kwa majirani. Kimbia kwa majirani akanifuata paka pale kwa majirani. Kama wewe ni Mwarabu nitaua mzungu, ananiambia. Akanipiga vifuti. Umeona nikifanya hivi? Umeona kuna bonyea? Hizi ni alama zake hizi. Piga sana, nitakupiga kama umekanyagwa na treni. Niliingia ndani kwa wale jirani nikakaa pale. Mtoto wangu akawa analia yule mdogo. Nikarudi nimchukue mtoto. Ulikuja na begi la watoto? Nikala tena kichapo. Wewe ulikuja wewe kama wewe? Nikapigwa tena. Nikarudi. Nikakaa mpaka mchana kwenye saa 6 hivi saa 7 kwa sababu ilikuwa asubuhi. Mtoto analia sana. Nikaenda kwa sababu alikuwa ananyonya. Nikaenda nimchukue mtoto. Nikala tena kichapo. Akamfuata na yule jirani, akanitoa pale kwa yule jirani akanifukuza. Ondoka kwenu. Nilikuwa sina simu, sina nini. Watoto wake wale wakubwa wale wa kwanza wakawa wameshatoka shule wakanifuata. Nikamtuma mwanae wa kwanza wa kike nikamwambia kanibie simu yangu, akaenda kanibia simu akaniletea. Kanibia na brazia, kanibia na nini na nini, akanibia akaniletea. Nikavaa, nikarudi tena. Nipe mtoto nimnyonyeshe, mtoto bado mdogo huyo ndo alikuwa na mwaka. Nikala tena kichapo mpaka nikakata moto. Yaani mpaka nizimia. Kuja kuamka nakuta kanitupa korongoni huko. Sasa hiyo ni jioni inaenda karibia saa 9. Kampigia mamangu simu. Nilikuwa sina hata hela. Mamangu alinitumia shilingi 10,000. Kuna mdogo wangu alikuwa yuko huku Dar es Salaam akanitumia 15,000. Kuna mdogo wangu mwingine yuko Kondoa mjini akanitumia na 15,000. Wakaniambia ondoka, mwacha hata na huyo mtoto. Niliondoka nikapanda gari za Babati jioni, ilikuwa saa 10. Maziwa yanamwagika. Nafika Babati karibia saa 3 usiku, inaelekea saa 4 kasoro. Ilikuwa mkesha wa Krismasi, wa Pasaka. Ilikuwa 2014 kumbuka. Nikatafuta gesi, nikaingia, nikaoga, Na vidonda mwili mzima. Mgongo wote ulikuwa umeungua, niliumia sana mgongoni. Na ile jiko. Damu zikawa zinatoka puani nyingi. Pale guest nilipokuwa nimepanga kuna watu walikuwa wanaangalia TV pale uani. Mimi nikatoka niende chooni. Damu inachuruzika kama bomba. Wale watu kuona hivi, mbona hii damu? Kanifuata mpaka bafuni. Kufika nilikuwa nimevaa ninja sababu uso ulikuwa umeharibika sana. Wakanifunua. Kwani umefumaniwa? Nikamwambia hapana. Damu inatoka alafu naishiwa nguvu na kuona kizunguzungu. Akasema huyu mbona atatuishia hapa. Wale watu siku ile ile guest ya kulala pale. Walichanga hela wakanipeleka hospitali. Pale pale Babati wakanipeleka hospitali. Nilipofikishwa hospitali daktari ananiambia lala chali. Nikaa siwezi kulala. Kwa nini? Akatoa lile juba. Kuangalia mgongo kila mtu alisikitika. Sasa ni nini hichi? Una wazazi? Nikamwambia eh. Na mbona maziwa yanamwagika? Nikamwambia na mtoto ananyonyesha. Hadi yule daktari alilia. Alokupiga hivi ni nani? Nikamwambia mume wangu. Kwa sababu gani? Nikaelezea. Yule daktari alinisafisha vidonda. Alinichoma sindano pia kukata damu, sindano ya maumivu. Akanipa na dawa. Siwezi kulala hivi chali, nikalala na tumbo. Wakaniwekea drip. Nililala hospitali pale. Nilichangiwa hela nyingi sana pale, kama 150,000 hivi. Pale hospitali na wale watu ambao walikuwa mle guest. Asubuhi walinikatia tiketi ya kuja kwetu. Nikakaa gari, nikakaa siti ya mbele kabisa. Nilikuwa nasikia maumivu makali sana. Nilifika Kondoa mjini, nilishuka, mdogo wangu alinipokea. Mdogo wangu aliponipokea, ilikuwa ndo Pasaka yenyewe. Akanichukua akanipeleka kwake. Ilifika saa 9 ya mchana nilipoteza fahamu. Nilidondoka tena, nilishiwa nguvu, damu zikaanza kutoka tena puani. Nilipopoteza fahamu alinichukua akanipeleka kwa mwenyekiti. Mwenyekiti ofisini kwake. Mwenyekiti aliniandikia barua, akanipeleka polisi. Kama nimeshapata fahamu, niko polisi nimepata fahamu. Nikapewa pen 3, nikapelekwa hospitali Kondoa mjini. Nikiwa pale, mkuu wa kituo alikuja mpaka hospitali, kituo cha Kondoa mjini. Akaniambia, ukitoka hapa naomba uje ofisini kwangu, nipige simu Central. Huyu mtu akamatwe aletwe. Nilikaa hospitalini pale, piga x-ray ya kichwa, ikaonekana kichwa kimepata shida. Kuna mshipa sijui ulikuwa umepasuka, sijui umefanyaje, mshipa sijui umeachia, sijui umefanyaje. Nikaanza dawa pale, nilikaa wiki 2. Kila siku ya Mungu nilikuwa nikikamua maziwa yale kwa ajili mtoto wangu naona ana mwaka, nitamwachishaje. Nakamua maziwa kwenye tray yanaenda kumwagwa ili ionekane maziwa kama yananyonywa. Alipigiwa simu na mwenyekiti, mlete mtoto, mtoto bado ni mdogo huyo. Akasema wewe ndo bwana wake, anamwambia mwenyekiti, wewe ndo bwana wake, mtoto ni wa kwangu sio kwake. Yeye alikuja hapa na mtoto. Yeye huyo sawa na mfuko tu, nilihifadhi mahindi yangu. Nachukua mahindi yangu na lenyewe nilimfuko tu hilo. Akawa anajibu watu vibaya. Hatimaye alikuja kuna askari mmoja wa kike alimpigia simu naye akamtukana. Nilikaa hospitali pale nikaja nikatoka. Nilipotoka nikamwambia babangu, mkuu wa kituo aliniambia nionane naye, mpige simu Central akamatwe Arusha aletwe huku na mtoto. Baba akaniambia akiletwa huku atafungwa. Na akishafungwa familia yake itakuchukia na wewe pia utabaki huna mume na watoto wako watabaki hawana baba. Rudi nyumbani kama umeshapona. Nilienda nyumbani kwetu, nilikaa nyumbani. Kaa sana pale karibia wiki 2 tena. Kwa sababu pia nilipata msiba wa shangazi yangu muda huo niko pale. Baba akamwambia, kwa nini unamchoma mtoto wangu? Yuko hai. Ina maana ana dhambi sana mpaka unamchoma yuko hai. Ni kitu gani kikubwa alichokukosea? Ni kitu gani mimi ambacho sijamfundisha mpaka wewe ufikie hatua ya kumchoma moto? Akasema sasa, akamjibu babangu, kwani utanifanya nini? Mtanifanya nini ukoo kimaskini nyinyi? Ana hiari arudi, ana hiari abaki huko. Baba akamwambia mtumie nauli arudi. Niliona babangu ananichukia sana. Baba akaniambia rudi kwa sababu umeacha watoto wako. Watoto bado wadogo. Watoto bado wanakuhitaji. Umemwacha yule ananyonya, bora hata huyu mwingine ni mkubwa.
Nilirudi, nilipanda gari siku hiyo. Nalia, baba, kwani kiasi gani unanichukia? Kwa nini unaniambia nirudi tena? Kwani hata mtu tu asifuate watoto wangu? Akawachukua wale watoto akaja akaniletea nyumbani. Baba aliniambia hamna jinsi mwanangu, rudi. Nilirudi. Nilifika stendi, nikamkuta. Akanipokea, akanichukua. Alinipeleka mpaka nyumbani. Fika nyumbani nikamkuta mwanangu. Kumbe alikuwa anaenda na mtoto stendi. Akifika stendi anamlaza mtoto siti ya nyuma mpaka anakatia mpaka gari ijae, mtoto yuko kule siti ya nyuma. Anatembea na maziwa, anatembea na pampers, anabadilisha mtoto. Siku hiyo watoto wake walikuwa nyumbani wale wakubwa. Mtoto alivyoniona alilia hadi mtoto akazimia. Tulienda hospitali, mtoto aliongezewa dripu 2, tukarudi nyumbani. Maisha yaliendelea, lakini niliteseka sana kwa sababu kile kitendo cha kunichoma na kurudi bila kunifata. He, kwenu wenyewe hawakupendi, wangekuwa wanakupenda nisingekupiga hivi afu wakwambie urudi. Kwenu wenyewe hawana msimamo.
Kwambia hivyo.
Hawakupendi hata nikikuua kama leo. Hamna mtu atakuja kuniuliza. Hamna mtu atakuja kusimama kwa ajili yako. Basi nilivumilia, nikapatwa na maradhi mengine. Nikapatwa na maradhi ya kifua. Kilikuwa kikinibana mpaka sindano za kwenye mishipa niwekewe oxygen nini ndio nipumue. Kile kifua kilikuwa kibaya sana. Na lile ziwa pia likazidi kuoza. Likazidi kuuma, likawa linaoza. Yaani maradhi ya ajabu ajabu. Huku napitia masimango mengi sana kwa ule bwana. Nikawa naishi kama mtumwa. Siku moja usiku nililala, nikaota. Niko na rafiki yangu mmoja hivi, anaitwa Maskola.